Karibu mwana Nakivona popote pale ulipo, tuendelee kudunda dunda kwa habari mbalimbali. Hapa ni sehemu pekee ambayo utajua mengi yaliyojiri ndani ya nchi na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na kualika katika matangazo haya papo kwa papo, naitwa Rashidi Mchome, bingwa uzito wa juu, unaweza kaniita hivyo. Hii ni Nakivona Media, tukipa nguvu na Sita Institute Dar es Salaam, Bejes Logistic Company, pasi na kuwasahau Queen Cosmetics. Hawa wote wanatupa nguvu ya kulilima na wewe sako kwa bako. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment, jambo la msingi kwelikweli, ili uwe wa kwanza kupata mengi mazuri ambayo tunayafanya hapa hapa. Kubwa zaidi ni ile swala zima la uraia ambalo limezungumzwa, timu ya Simba ikilalamikia bodi kwa kutaka kujua uraia wa Mohamed Damaro. Pengine ni kitu gani hasa walizingatia kumpa uraia? Hapa naungana na mwanasheria Frank Frederick John ambaye anakwenda tudadavulia kwa ukubwa zaidi katika swala zima la uraia. Frank yuko moja kwa moja kupitia Nakivona. Karibu sana kwanza, na nikushukuru pia kwa kuungana nami hapa mpaka hivi sasa.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Kama ulivyonitambulisha, naitwa Frank Fredrick John, ni mwanasheria.
Ndio.
Labda pengine ningependa kuanzia kwenye kwanza, nini hasa zaidi maana ya uraia?
Ndio.
Yaani tunaposema uraia maana yake ni nini? Ndugu mtangazaji, tunapozungumzia uraia niseme kwa context ya Tanzania na kwa mujibu wa sheria ya uraia nchini Tanzania sura ya 357 tunasema uraia ni ile hadhi ya kisheria ambayo inampa mtu haki na wajibu.
Ndio.
Hiyo ndiyo maana halisi hasa kwanza ya uraia.
Ndio.
Lakini ukienda mbali zaidi, tunaweza tukaangalia ziko aina tofauti tofauti za uraia au njia ambazo mtu anaweza akatumia kupata uraia. Na kwa ufupi nitaanza kueleza kwa ufupi sana hizi aina za uraia kwa mujibu wa sheria ya Tanzania.
Ndio.
Tunapozungumzia aina za uraia kwa Tanzania, tunazo aina kuu tatu, ambapo kwanza tunasema ni uraia wa kuzaliwa,
Ndio.
namba mbili ni uraia wa kurithi, na namba tatu ni uraia wa kuandikishwa au kupewa, ambao tunasema ni naturalization au registration.
Ndio. Ndio.
Nafikiri kwa context ya sasa nitatia msisitizo zaidi hapa kwenye uraia wa aina ya tatu ambao ni uraia wa kuandikishwa au kupewa au naturalization.
Ndio.
Kwanza tukianza na huu uraia wa kuzaliwa unapatikana vipi? Kwamba huu uraia wa kuzaliwa ni kwamba ni mtu anakuwa ni raia wa Tanzania wa kuzaliwa.
Sahihi.
Unaelewa?
Ndio.
Kwamba ni uraia wa kuzaliwa ambao mtu anaupata kutokana na kwamba aidha wazazi wake wote wawili ni raia wa Tanzania au watu ambao wamezaliwa Tanzania. Unaelewa? Au mzazi wake mmoja wapo, sawa, amezaliwa nini?
Ndio.
Amezaliwa Tanzania, aidha baba au mama. Kwa maana hiyo mtoto huyu atahesabika kama ni mtoto mwenye uraia wa kuzaliwa, au tunaweza kusema kwamba naam,
Sahihi. Ndio.
au tunaweza tukasema kwamba alizaliwa nje ya Tanzania, lakini mzazi mmoja ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo mtoto anaweza kama amezaliwa nje ya Tanzania, lakini aidha mzazi wake mmoja wapo ni raia wa Tanzania, basi mtoto huyo na atakuwa na uraia au atahesabika kuwa na uraia wa kuzaliwa.
Sahihi.
Na namba mbili kwa ufupi ni uraia wa kurithi, sawa, ambao tunasema ni citizenship by descent kwa Kiingereza, kwamba hutolewa kwa mtu aliyezaliwa nje ya Tanzania, lakini mzazi wake au wazazi wake ni raia wa Tanzania kulingana na masharti ya sheria.
Ndio.
Kwa hiyo hii pia uraia wa kurithi tunasema unatolewa kwa mtu aliyezaliwa nje ya Tanzania, lakini wazazi wake au mzazi wake ni raia wa nini? Wa nchini Tanzania kulingana nini? Na masharti.
Sahihi.
Ni sasa. Kwa hiyo baada ya hapo tunaenda kwenye uraia namba tatu. Hapo hii ndugu mtangazaji, uraia namba tatu ambao nimeutaja kwa jina la uraia wa kuandikishwa au kupewa, naturalization au registration.
Ndio.
Kwanza kabisa tunasema hii ni kwa wageni, sawa, ambapo tunasema mgeni au mtu ambaye sio raia wa Tanzania, maanake anaomba kupewa uraia wa Tanzania. Lakini huu uraia sio kwamba anapewa tu hivi kwa sababu ameomba kwamba bwana fulani au bwana X amekuja kuomba uraia, anataka upate uraia wa Tanzania.
Kwamba sheria zinazohusika na uraia zimeweka msingi na masharti tofauti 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 kwa mtu ambaye sio raia wa Tanzania aweze kupata uraia wa Tanzania,
Ambayo hayo masharti ni yapi Bwana Frenki?
Sawa sawa, na kupeleka moja kwa moja kwenye hayo masharti, ambapo hayo masharti tunasema kwamba kwa mujibu wa sheria za Tanzania au sheria za uraia wa Tanzania pamoja na kanuni zake, lakini pia pamoja na mamlaka zinazohusika.
Sahihi.
Hapa ndugu mtangazaji, lazima tuelewane kwamba mamlaka zinazohusika ni idara ya uhamiaji. Kwa hiyo ninapozungumzia sheria, kanuni na taratibu nyingine, maanake ili mtu aweze kupewa au kuomba na kupewa huu uraia wa kuomba au kusajiliwa, masharti yake ni kama haya yafuatayo.
Ndio. Ndio.
Kwanza kabisa tunasema sheria kwamba imeainisha kwamba lazima huyo mtu au huyo mwombaji au amekaa nchini kwa mujibu wa nini, kwa kipindi cha miaka ambayo imewekwa na nini, ambayo imewekwa na sheria, ambapo tunasema wakati anaomba tu, punde anapokuwa anaomba lazima awe amekaa Tanzania kwa kipindi kilichopungua miezi 12.
Sahihi. Kwa maana ya mwaka mzima.
Kwa hiyo inawezekana kama amekaa Tanzania kwa kipindi cha muda mrefu, aidha alikuwa anakaa na kuondoka, alikaa anaondoka, lakini kwa ule wakati ambao sasa anakuja kuondoka miezi 12 mfululizo, lazima awe amekaa wapi? Lazima awe amekaa nchini Tanzania. Hicho ni kigezo kimoja hapo, kwamba kuna kigezo cha muda wa yeye kuwa amekaa nchini Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo kwa context ya huyu ya mchezaji fulani, kwamba lazima pia tuangalie kwamba je, hicho kigezo cha muda au miaka ambayo amekuwepo hapa Tanzania kimekidhi au hakijakidhi? Maanake kinaweza kikatuongoza pia kuweza kufahamu kwamba masharti yametimia au hayajatimia.
Sahihi.
Lakini pia sharti jingine tunasema lazima awe na tabia njema. Pia hiki ni kigezo kingine ambacho kinaangaliwa kwa umakini mkubwa na mamlaka zinazohusika, lakini pia ni kigezo cha kisheria kwamba kwa maana ya kwamba asiwe na rekodi ya uhalifu mkubwa au asiwe na rekodi yoyote ambayo inaashiria kwamba hii tabia mbaya.
Ndio.
Lakini pia kigezo kingine lazima awe na nia ya kuendelea kuishi Tanzania. Uraia hauwezi ukapewa au mtu mgeni anaweza akapewa uraia wa Tanzania ikiwa ana nia ya kuendelea au aoneshi nia ya kuendelea kuishi Tanzania. Kwa hiyo unapokuwa unaomba uraia wa Tanzania lazima uoneshe ile nia ya kwamba wewe uko tayari kuendelea kuishi nchini Tanzania.
Ndio. Sahihi.
Lakini ukiachana na hilo, sharti jingine tunasema lazima awe tayari kuachana na uraia wa nchi nyingine.
Sahihi.
Sasa hapa nafikiri ndugu mtangazaji, lazima tuelewane kwa mapana zaidi kwamba lazima pia tukubaliane kwamba sheria zetu za Tanzania haziruhusu Mtanzania kuwa na uraia wa nchi mbili, kwa maana ya uraia pacha.
Pacha. Ndio.
Sasa kama nchi zetu haziruhusu kuwa na uraia pacha, kwa vyote vile unapokuwa raia wa nchi nyingine, aidha Ghana au Senegali au whatever, ukahitaji kupata uraia wa Tanzania, kitu cha kwanza tunasema lazima uwe tayari kuukana uraia wa nchi yako ili uweze kupata uraia nini, uraia wa nchi ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Kwa maana ya kwamba sisi hatuwezi au sheria zetu hazitambui mtu mmoja kuwa na uraia wa nini, wa nchi X na nchi Y. Kwa hiyo huyo mtu lazima awe tayari pia kuweza kukana uraia wa nchi moja. Maanake ukishindwa kukubali kukana uraia wa nchi moja, unakuwa umeshindwa kutimiza sharti la kuomba na kupewa nini, na kupewa uraia. Lakini kingine ni kwamba awe amechangia na ana uwezo wa kuchangia katika maendeleo ya taifa, aidha kiuchumi au kijamii.
Ndio.
Unaelewa kwamba huyo mwombaji pia, kigezo kingine kinachoangaliwa ni kwamba lazima awe tayari kuweza kuchangia katika masuala ya uchumi, sayansi na teknolojia, au katika nyanja mbalimbali za nini, za kiuchumi.
Nakufahamu.
Lakini pia tunasema kama ametimiza hivyo vigezo vyote, awe tayari pia kutangaza nia yake kwenye magazeti mawili, na maombi yake yatakuwa yataanzia kwenye kata anayoishi pamoja na wilaya na nini na mkoa. Lakini pia tunasema lazima awe tayari kuweza kutangaza maombi yake kwenye magazeti mawili, lakini pia maombi yake yaweze kutangazwa kuanzia kwenye ngazi ya kata anayoishi, wilaya na mkoa, pamoja na nini, pamoja na maeneo. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hayo ni baadhi ya masharti ambayo yameainishwa ili mtu aweze kupewa uraia, kwamba ni mtu wa nchi X lakini anahitaji kuwa raia wa nchi ya Tanzania. Masharti hayo lazima atimizwe ili mwombaji aweze kupewa aweze kupewa aina hiyo ya uraia. Na nafikiri
Ndio. Umeeleza vizuri Frenki. Pengine Unapopata uraia wa Tanzania mara baada ya kukamilisha vigezo vyote na ukawa raia, unaweza ukauvua uraia huo na kuwa raia wa nchi nyingine.
Ndio.
Inawezekana?
Labda ndugu mtangazaji, nipende kwanza kusema kwamba baada ya kuwa umepata uraia, pia kuna sababu ambazo zinaweza zikamfanya mtu akapoteza uraia. Nafikiri huu unaweza ukawa ni msingi wa majibu ya swali lako, kwamba kuna sababu ambazo zinaweza zikampelekea mtu aidha ni raia wa Tanzania au raia wa nchi X akapoteza nini, akapoteza hiyo haki ya uraia.
Ndio. Uraia.
Naomba nieleze kwa ufupi hizo sababu ni zipi, ambapo moja kwa moja kupitia hapo nitakuwa nimejibu swali lako kwamba mtu anaweza akapoteza uraia kwanza kwa kupata uraia wa nchi nyingine kwa hiari, kwamba pale mtu anapokuwa amepata uraia sawa, kwamba amepata uraia wa nchi ya Tanzania lakini akapata uraia wa nchi nyingine kwa hiari yake mwenyewe, sawa, maanake huyo mtu atakuwa ameupoteza ule uraia wake wa nini, wa Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano tujalie kwamba mimi ni Mtanzania na nina uraia wa Tanzania, lakini nimeenda nimeomba sehemu nyingine uraia kwa hiari yangu mimi na nimepewa huo uraia. Kwa hiyo automatically nitakuwa nimepoteza uraia wa nchi yangu ya nini, ya Tanzania, kutokana na kile tulichosema awali kwamba sheria yetu ya Tanzania hairuhusu uraia pacha au hairuhusu mtu kuwa na uraia aina mbili.
Ya Tanzania. Pacha. Ndio, ulikuwa unaendelea Frank.
Lakini ukiachana na namna,
Ndio, ulikuwa unaendelea pale ambapo nimekukatisha. Karibu.
asante sana ndugu mtangazaji. Sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea mtu akapoteza uraia, tunasema kwamba kwa kuacha uraia mwenyewe, sisi tunasema ni renunciation, kwamba mtu anaweza kuomba kuacha uraia, yani kwamba anaweza akaamua kuomba kuacha uraia wake rasmi, kwamba yeye ni Mtanzania lakini ameomba yeye mwenyewe kwamba anataka sasa kuacha uraia wa Tanzania, kuwa raia wa Tanzania na anahitaji kupata uraia wa nchi.
Ndio.
Kwa hiyo pia hiyo ni sababu ambayo inaweza ikampelekea mtu akapoteza uraia wake. Lakini ukiachana na hilo, tunasema ni pia kwa kufutiwa, kwamba mtu anaweza akapoteza uraia kwa kufutiwa. Sasa nafikiri hapa, ndugu mtangazaji, tuangalie ni sababu zipi ambazo zinaweza zikapelekea mtu akafutiwa uraia, kwamba mimi ni raia wa Tanzania, lakini inaweza ikatokea mazingira ambayo yanaweza ikapelekea mtu akafutiwa uraia. Sababu hizo nafikiri ni kama hizi zifuatazo, kwamba pengine alipatikana na udanganyifu, kwamba wakati anaomba kuwa raia sasa maombi yake yakachakatwa yakafanyiwa vetting, lakini baadaye mamlaka zinazohusika zinakaa na kujiridhisha na kubaini ya kwamba huyu mtu alifanya udanganyifu, basi ule udanganyifu unaweza ukapelekea huyo mtu akafutiwa nini, akafutiwa uraia.
Ndio.
Kwa hiyo awali unaweza ukafanya mchakato, process zikaenda vizuri, lakini baadaye mamlaka zinazohusisha baada ya kukaa na kujiridhisha wakabaini huyu mtu alifanya udanganyifu sehemu fulani, kwa hiyo wanayo mamlaka ya kuweza kufutia nini, kufutia uraia.
Sahihi.
Lakini pia huyo mtu anawezekana akafutiwa uraia kutokana na kutenda makosa makubwa. Kwa mfano, mtu anapokuwa ametenda makosa makubwa kama makosa ya uhaini au kosa kubwa dhidi ya taifa, basi mtu huyu inaweza ikawa ni sababu ya yeye kufutiwa nini, kufutiwa huo uraia.
Ndio. Uraia.
Lakini pia tunasema ni ameonyesha kutokuwa mwaminifu kwa nchi, kwamba mtu sio mzalendo, haonyeshi ile hali ya uaminifu kwa nchi yake, basi mtu huyo anaweza akapoteza au ikawa ni sababu ya yeye kufutiwa uraia.
Asante Frenki, umeeleza vizuri, pasi na shaka wanaotufuatilia watakuwa wamenufaika na maelezo ambayo umeyatoa, na kwa ukubwa kwelikweli ni kushukuru kwa kuungana nami na asante kwa muda wako kwa maelezo ambayo umeyatoa.
Ndio. Nashukuru sana, nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Naam, huyo ni Frank Frederick John ambaye ni mwanasheria na ametuzungumzisha vizuri kwa kutueleza njia za kupata uraia, aina ya uraia na masharti pia ya kuwa raia. Pasi na shaka umejifunza mengi na kuelimika katika mengi ambayo Frank ameeleza hapa. Hii ni Nakivona, mimi naitwa Rashid Mchome. Asante sana City Institute Dar es Salaam, Bejes Logistic Company ambao hawa wanahakikisha wanatolea mzigo bandarini kukuletea popote pale ulipo, lakini pia Queen Cosmetics, hawa wote wanatushika mkono kuhakikisha kila kitu kinakwenda kwa uzuri. Mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.